Wakati ninapofanya usafi huwa nakutana na marafiki wengi wakisema, "Ah, bana, Mungu akubariki sana." Lakini nasikitika ninapozunguka nakuta wale walionisifia mchana ndio wanaochafua usiku. Kuna kipindi ulitokea mlipuko, ilinifanya niseme hapana, lazima nichukue hatua. Baadaye nikawashirikisha rafiki zangu ambao walikuwa wakitamani kuwa na mimi muda mwingi, wakawa wananikuta kwenye mazingira, tukawa tunaendelea nao. Awali vifaa nilikuwa naazima kutoka kwa marafiki zangu ambao ni majirani kwamba naomba mniazime, lakini changamoto ilikuwepo ni kwamba chumvi inakula sana vyuma. Kwa hiyo leki ambayo niliazima iliisha mapema. Hii fagio kiukweli imenisapoti sehemu kubwa sana, lakini imefikia hatua sasa iko nyanga nyanga, haiwezi tena. Huwa tunatumia sanaa za maonesho ya live jukwani. Kwa sometime tunasaidiana kusafisha, lakini sio mara nyingi, kwa sababu changamoto ni vifaa na gloves, inakuwa ni tabu kidogo. Mtu anakuambia mimi hunishikishi bwana. Tuwe na kitu kingine ziada nje ya uvuvi, kwamba bichi soka ukija Kunduchi utakuta kuna water sports, michezo ya kushindana ngalawa, michezo tofauti tofauti ya baharini. Atakapokuja mtalii kutembea mazingira haya, akinipa mimi kama tour guide wake, akakupa wewe kama mpishi wa chakula, akampa yule kama dereva wa boti, tushabadilisha uchumi, soko la ajira tushatengeneza sisi wenyewe badala ya kupigia kelele serikali.
Hawa watengatenga wa maboti ndio huwa mara nyingi wanafanya fanya usafi hapa bichi, kutokana hao ndo kazi zao kubwa za kutengatenga hapa. Wanaogopa sije vyuma labda chupa chupa hivi zikaja zikawasi.
Nyuma kiukweli kulikuwa kidogo mazingira sio mazuri. Sasa hivi mazingira ni mazuri tu.
Watu kama hawa walijitolea, sisi tunasema wazidi kujitolea, na twawashukuru pia kwa kuja kutusaidia hiyo shughuli hiyo, maana shughuli hiyo sio shughuli ndogo, ni shughuli pevu, kwa sababu wewe utafanya usafi alafu utakuja mwenzako pale pale anamwaga taka pale pale.
Tujitahidi tu kwa wote, kama hivi kaka yetu anatusaidia, kwa hiyo na sisi wenyewe tumsikilize tu, tujitahidi ili mazingira yawe safi.
Tumpongeze sana kwa sababu ni mtu ambaye yani amejitoa kwa kufanya usafi. Yuko na wenziwe, lakini yeye kajitoa zaidi yule. Kajitoa sana. Kwa hiyo tumwezeshe kwa kumpa vifaa, ndio tunamtia moyo. Kwa hiyo ndio maana hata mimi anaponifuata, kaka, nataka chepe tatu yani. Basi hata kama nikiwa sina, yeye mwenyewe anajua, nitamwambia bwana nenda kesho njoo uchukue. Nitamnunulia chepe au nitampeleka kama chepe anakwenda anunua. Kwa hiyo sababu ni kitu ambacho yani mimi mwenyewe napenda ni usafi.
Usafi uanze nyumbani, utunzaji wa mazingira, kukata miti, kufanya nini, vianzie nyumbani. Tena apewe mtoto. Sisi watu wazima tumekuwa kama imetupitia kushoto. Kiukweli mimi binafsi nilipenda huu ufukwe uwe ni miongoni mwa the best beach in the world.